Heyo, wanasemaga hakuna king bila kaka, lakini pia hakuna mazo bila faza, kijana hovyo. Hii ni ZEE Vibez all the way kutokea Msalato, tuko hapa. Tumekuja kupiga story na wenetu. Sasa unajua nini? Story ni nyingi sana, story ni mobu sana. Watoto wazuri wamenizunguka hapa, hizi tukali, lakini huduma zizingatiwe. Naenda kupiga nao story. Wanijibu haya maswali ambayo mimi naenda kuwauliza. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Karen.
Karen.
Ndio.
Ah, mashallah, jina zuri sana. Nani alikupa?
Mama.
Mama, eh?
Ndio.
Sasa mi Karen bana, na swali langu nataka niulize. Hivi ikitokea sasa hivi mtu kaja pop kashika simu yako, kati ya faili la message na picha ambazo umezifuta lakini umesahau kuziondoa kule kwenye trash, kipi ambacho kitakufanya uachike sasa hivi?
Message.
Message.
Eh.
Kuna balaa
Kidogo.
kidogo, eh? Okay, hivi nani ambaye anapaswa kuja nyumbani kwako bila taarifa?
Mzazi.
Ni mzazi peke yake. Wengine kwa nini wasije bila taarifa?
Basi tu yani maamuzi mzazi tu.
Anaweza kuja hata saa 8 usiku.
Eh, kabisa.
Wengine?
Hapana.
Shukrani sana.
Asante.
Mambo?
Safi, mambo.
Uko poa?
Ko poa.
Rangi fulani ya mtume.
Kama wewe eti? Nifurahi.
Ungepewa nafasi. Kwa hiyo kumbe rangi ya mtume.
Nakuwa kama wewe sisalimii watu.
Ha?
Sisalimii.
Ukikuwa kama mimi usalimie watu kwa nini?
Sura hii. Hebu angalia.
Mimi nimefanyaje jamani?
Hongera, uko vizuri, mchangamfu.
Ah, mashallah, mashallah. Vitu adimu kabisa kuvipata tena kutoka kwa mtoto wa kike hapo hapo.
Naona leo nimebahatika kuongea na wewe sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu anipe nini? Hebu nipe visari.
Noma sana. Okay, sawa. Mimi ninachotaka kujua kwa mfano, kwanza hapo kwenye kawa rangi ya mtume, ungepewa nafasi sasa kuzaliwa mara ya pili. Sijui unaelewa. Kuzaliwa mweusi na kuzaliwa mweupe. Ungechagua kuzaliwa rangi gani?
Rangi ya kawa katikati.
Ah, sio mweupe sana, sio mweusi sana.
Katikati.
Wanasemaga maji ya kunde.
Sio maji ya kunde.
Ah, okay.
Napenda rangi ya maji ya kunde.
Yaani sio mweupe sio mweusi. Hivi ikitokea sasa hivi mtu kaja kanyakua simu yako chapkwa, ikiwa baba mtu au yoyote.
Nani huyo?
Unaona? Kati ya message inbox kule akiingia, umesahau kuyafuta mazima, kitu gani ambacho kitakufanya uachike sasa hivi?
Ah, mimi picha zitaniachisha.
Picha.
Picha.
Una balaa.
Na balaa kwenye picha.
Unasikia mambo haya kwenye picha.
Picha zitafanya nipigwe. Message najitahidi kufutafuta ila picha. Picha zitafanya napigwa.
Jamani. Picha zitakufanya upigwe.
Maana ziko nyingi sasa haitajulikana huyu nani na huyu nani huyu lini.
Kwa nini unaendelea kuzitunza kwenye simu?
Nazifuta sasa, unajua zinajifichaga huko maeneo mengine, kwa hiyo mpaka upate muda utafute tafute ufute huko nako. Kuanzia leo unaenda kufuta.
Alafu watu wengi hawajui kama kule kwenye file manager kule ndo mambo yanabaki kule kibao.
Hawajui. Ni vizuri.
Watu wakifuta tu huko wamemaliza.
Unajua hata yeye akichukua akiangalia hapa akikuta hamna anarizika.
Hivi ni nani ambaye anaruhusiwa kuja nyumbani kwako wakati wowote bila taarifa?
Kwangu anayelipa kodi. Ukiachana na watu wangu wa muhimu kama mama eti, anayelipa kodi anaruhusiwa muda wote.
Kama unalipa kodi
Unaruhusiwa muda wote.
nje ya hapo, toa taarifa.
Hauruhusiwi. Toa taarifa. Au kama ulinunua kitanda labda.
Yaani una share yako humo ndani.
Kuna share yoyote.
Sasa vipi ikitokea aliyenunua kitanda na aliyelipa kodi wakakutana hapo mlangoni kwa mara moja, utakubali nani ndo aingie ndani?
Huo uzembe wa mwanamke. Uzembe wa mwanamke.
Lakini ukitumia akili yako vizuri hawezi kukutana.
Hawezi kukutana na kukutana.
Lakini yupo anayelipa kodi na anayenunua vitu vya ndani.
Na vocha vocha. Huyu wa vocha haruhusiwi nyumbani.
Weka mbali na watoto.
Haruhusiwi nyumbani, atoe taarifa kwanza. Au mimi nitaenda kwake. Kama kwake mimi kwenda sawa. Kwangu haruhusiwi.
Zingatia, kama unalipa kodi, una kitu chochote cha thamani umenunua humo ndani, unaruhusiwa. Ila vivoche vya bukubuku 2000 3000
Na vichakula vichipsi vya 5,000 5,000 hivyo na nyama za 10,000 za msalata. Wewe hauruhusiwi. Toa taarifa mapema kwanza.
mapema siku 3 kabla.
Bila shaka. Ehe, wiki ijayo narudi Dodoma nitakuja. Nakwambia sitakuwepo au mama yupo nyumbani. Nakwambia ehe, kama nakwambia karibu unakuja. Na kwa nini uje kwangu kwanza? Huna kwako. Hana kwako, kwake huyo.
Maana huyo anayelipa kodi ana sababu. Huyo aliyenunua tanda lake na TV lake ana sababu. Wewe vocha zako ndo uniambie uje nyumbani. Ah, dhambi kwa Mungu, dhambi sana. Dhambi.
DJ piga ngoma ya Mbosso naishiwa power, alafu usiweke scratch. Itulie kama ilivyo mpaka mwisho. Shukrani sana. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Tunaolewa mwaka gani?
Kuolewa? Nishaolewa, mume wangu sema hayupo. Safiri. Okay. Mambo yake ya kikazi haya. Anasafiri safiri miaka kadhaa.
Basi, haya ni hapo sasa. Shukrani sana Mary.
Karibu sana.
Asante. E bwana, kutokea Msalato Manyamanyama bado tunaendelea kupiga mastori mobu sana na vijana Gen Z. Tunaendelea kupiga zile story 1 2 3. Tuone IQ, lakini yale mengi ambayo wanayafikiria imekaaje kaje. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Hivi Mary, mara ya mwisho wewe kujinunulia jezi mwenyewe kwa hela yako ilikuwa lini?
Mwaka huu.
Ilikuwa jezi gani?
Ya Yanga.
Ya Yanga. Ila zote unakuwa unanunulia ama ukifika tu unaichomoka nayo, unaifanya unavaa, unaenda kuosha vyombo, unaondoka nayo mazima.
Nanunuliwa.
Eh?
Hamna, nanunuliwa.
Ananunua, anajitahidi. Lakini wewe jezi ya Yanga, kwa nini jezi ya Yanga kukununulia ilikuwaje?
Nanunulia ya Yanga. Ya Yanga nilipenda kununua mwenyewe kwa sababu yeye ni mwana Simba.
Kwa mkashindwa na hapo.
Kashindwana hapo tu.
Jamani, hivi ni message gani ambayo baby alikutumia ikakufurahisha na kukuhuzunisha kwa wakati mmoja? Yaani uliumia lakini baadaye ukafurahi.
Ni tulipishana kauli akasema tuachane, ndo kauli ambayo yani ndo message ilikuwa inaniuma mpaka leo.
Lakini baadaye ilikuwaje ikakufurahisha?
Aliniomba msamaha. Tukarudiana ikawa imenifurahisha hiyo.
Haujawahi kutana ile message inaunganishwa moja kwa moja. Hivi wewe una akili kweli mamangu? Kwa nini unakuwa hivyo sasa? Yaani nimetolewa akili. Afu mbona kaniita mama tena? Kumbe huyu ananipenda, huyu wa kwangu. Ushawahi kutana naye?
Nishakutana naye.
Kwa hiyo unakuwa una enjoy.
Nakuwa na enjoy sana.
Nani ambaye anaongoza kukutumia sticker kwenye simu yako?
Stika.
Zile sticker zile za mapenzi mapenzi zile sticker fulani hivi. Nani ambaye anaongoza kukutumia kwenye simu yako?
Dada yangu.
Dada yako.
Kwa sababu anasema nakutumia hizo ujifunze kitu.
Haya bana. Swali langu la mwisho Mary kwako wewe. Sasa hivi ushawahi kudate na mwanaume labda wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ushawahi kudate na mwanaume ambaye unaona kabisa huyu ni wa malengo, huyu ni wa future, yani tunafika mbali, lakini tofauti ikawa dini?
Sijawahi.
Wewe unakutana nao tu wa dini moja.
Wa dini moja.
Una bahati, hongera.
Asante.
Usiombe hicho kisanga kikukute ndugu yangu.
Hapo itakuwa ni mtiti sasa.
Ila ikitokea uko tayari kubadilisha dini ama ndo huyu uliokuwa naye sasa hivi ndo forever huyu?
Wa sasa hivi ndo wa milele.
Wa milele. Au sio? Shukrani sana.
Asante.
Tumambo.
Poa.
Uko poa?
Nipo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema.
Be.
Neema, una uchaga fulani hivi.
Ndiyo.
Mchaga. Kweli?
Kweli.
Kwa nini Wachaga mnapenda sana hela?
Kwa sababu hela ni kipaumbele, yani katika maisha, yani unabezi sana kwenye hela. Kwa hiyo ndo hivyo.
Jamani.
Napenda hela.
Kwa hiyo mshikaji kama amekuja na kupiga swaga swaga alafu ana sasampa.
Hapo tena inakuwa sio unatanguliza yani hela. Kwanza mapenzi ni hela. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mfaidike wote. Haya bana. Si una baby? Haya. Baby wako kakwambia uchague kati ya vitu viwili. Nikupe milioni 3 cash ukatumia kitu chochote unachokitaka au nikuoe, wewe utachagua nini?
Mimi nitachagua hela.
Sasampa. Hebu sisitizia hapo nini?
Nachukua hela mie.
Ndoa wewe hutaki ndoa?
Ndoa baadaye.
Ndoa baadaye. Ina maana ukimchagua sasampa ukamwacha yeye ndo mmeachana hivyo.
Ndo hivyo sasa mimi nachagua hela. Cha kwanza ni hela. Vingine baadaye.
Au sio? Asante sana.
Asante.
Mambo, uko fresh?
Poa, niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Evarista.
Eva, hivi kwa mfano sasa hivi ikitokea mtu kashika simu yako ile ghafla bin vu una taarifa, kati ya upande wa message na upande wa picha, zile ambazo umezifuta ukasahau zimebaki kule kwenye trash ziko kibao, kitu gani ambacho kitafanya la baba sasa hivi ya kupiga talaka?
SMS.
Message.
Ndio.
Kuna balabu huu.
Au kwa kufai kabisa.
Kwa nini sasa umeyarundika? Kwa nini usifute?
Ni memory tu.
Na huo unapenda ukitulia zako na Una scroll hivi. Jamani.
Najipitia pitia movement za nyuma.
Kabisa. Ah, namna ambavyo unaongea ni hivi, unapenda kufanya kazi gani? Yani wewe ukikaa zako nyumbani, yani ukikaa wewe kama kijana unasema hii kazi mimi nikifanya nakuwa na enjoy sana. Yani ukinitazama na namna ambavyo mimi nafanya kazi, kwanza hii umevaa, ulikuwa buchani au ulikuwa wapi? Overall.
Ah, hapa niko kwenye mafuta
Ulikuwa kwenye mafunzo. Mafunzo ya nini?
ya umeme.
Ah, unasomea umeme.
Ndio.
Ukiacha umeme, kazi gani nyingine ambayo unaweza kufanya?
Kwenye kazi hapo napenda kazi ngumu ngumu. Ambazo zinaweza kunichangamsha mwili wangu kama kupasua kuni, kubeba mawe, kuchota mchanga, hivyo.
Kama ipi? Kwa hizo kazi baba, haurushi ngumi kweli wewe?
Hapana, inategemea utairudi.
Yaani hizo unaweza kunyanyua tofali kabisa.
Naweza.
Jamani jamani, nani ambaye alikuinspire ufanye hizo kazi ama wewe ni wewe mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe kutokana na mazingira ya nyumbani.
Okay. Nyumbani kuna kidogo vichangamoto ama ilikuwaje?
Ni vichangamoto vidogo vidogo. Maana yaani mtu mkubwa mimi ndo naonekana mimi kwenye familia.
Okay.
Lazima ujitume ili wadogo zako wakikuona wajue dada anafanya kazi. Na sisi tufanye kazi kama dada anavyofanya. Kwa hiyo unajenga picha nzuri kwenye familia.
Unashauri nini wasichana wengine ambao wana age yako lakini hawapendi kujishughulisha na kazi yoyote?
Kwa kweli mimi nawaambia tu wafanye kazi vizuri, kazi ambazo zinaweza kuchangamsha mwili wake ili aendelee kuwa na nguvu ya kufanya kazi katika taifa letu.
Okay. Au sio? Asante sana.
Asante pia.
Mambo.
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Joyce.
Joyce.
Mm.
Joyce, hivi ukiwa una safiri zako mwenyewe, wewe unapenda kwenye siti ya pembeni yako pale akae mtu wa aina gani?
Awe mchangamfu mchangamfu. Tunapiga story kama hivyo yani.
Ushai kukutana na mtu ambaye ukajikuta umempenda kwenye gari?
Ndiyo, ndiyo.
Kweli? Mlibadilishana namba? Au ndo uliishia kula kwa ukakula kwa macho?
Mm, mm.
Ulikula kwa macho?
Eh, ndiyo.
Uliumia? Jamani. Sasa kwa nini usijizime data umfuate umwambie wewe bro, what's poppin?
Ah, hamna kwa kweli sina ujasiri huo.
Unaweza kumwambia mwanaume nakupenda?
Hapana, siwezi.
Kwa hiyo ukimpenda wewe unafanyaje?
Kuna njia mbalimbali ambazo tu mtu unatumia na mtu akakuelewa kwamba huyu hapa mtu amenipenda.
Njia tatu za siri nataka nikazitumie na kazi nazo. Unajua mimi niko single eh? Hebu nipe hizo tatu nianze kuzitumia sasa hivi.
Mm.
Njia ya kwanza?
Kwa njia ya kwanza, yani ni kujenga tu ule ukaribu naye. Ya pili, yani yale mazoea ya urafiki. Na ya tatu hapo, ngumu kidogo.
Ngumu kwa nini tena? Au ndo vizawadi zawadi yani ile unamvizia vizia njia ya kwao?
Eh, mm, ndiyo.
Kweli? Akiposti picha una like nyingi nyingi.
Mm.
Okay, vigezo vitatu vya mwanaume ambaye unaweza kudate naye.
Cha kwanza, awe mtu mwenye tabia nzuri. Cha pili, yani awe anaonekana mtu smart smart. Na cha tatu, awe mrefu mrefu kidogo hivi.
Awe mrefu mrefu.
Mm.
Au ndo nyie awe mrefu mweusi. Yaani mrefu mweusi mwembamba.
Hamna.
Au awe tu mrefu mrefu haijalishi ana kawa gani. Ndo vigezo vyako.
Mm, ndiyo. Eh, asante.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Vibe News kutokea Msalato, ZEE Vibez ilikuwa live huku tumepiga story na vijana 1 2 3 kama ambavyo umeweza kusikia. Kila mtu ametoa maoni kutokana na kile kitu ambacho nilikuwa nimemuuliza. Ulikuwa na City mimi bana, mimi sina la ziada, tukutane tena Alhamisi ya wiki ijayo. Ciao.